Hongereni sana Yanga kwa kumaliza msimu pasipo kufungwa na klabu yoyote, lakini draw zimekuwa nyingi sana.
Kwanza mimi bwana leo wala Yanga wote kwanza tumechoka kwa sababu gani? Maana tumefanya kazi ya kuwabembeleza Mtibwa wako ndani, maana Mtibwa wanalia. Unajua alikuwa analiaje na sisi tuko tunawabembeleza. Usilie. Kaza moyo. Bwana Mtibwa analia huko ndani, amini macho yake kilichomkuta ndugu yangu. Yaani unajua watu wengine bwana, unajua unakuja kukumbuka shuka asubuhi afu naomba kudula za mbao za mtu ambaye yupo kwenye moto tangia ligi imeanza, wa moto kweli kweli, alafu mwisho wa siku unakuja kumwomba aweze eti unataka pointi 3 uweze kunusurika kushuka daraja. Mimi nilichokifanya siku ya leo nikamwambia bwana, mimi sio daraja, daraja kama daraja mengine katafuta hapo. Huu ni mto wenye mamba, hili ni daraja lakini ndani yake kuna maji, chini kuna maji, ukidumbukia chini unamezwa na mamba. Ndio kilichofanyika leo. Sasa Mtibwa mimi nilishamweleza tangia mapema ndugu yangu, msimu uliopita ule chopo chopo utakwenda kucheza chini huko na David vile vya daraja la kwanza vile. Leo ukaenda kucheza na wale nani wale kujinusuru, mwisho wa siku ukasamehewa ndo karudi kwenye ligi. Mimi nikajua labda mwaka huu atapanda miwa ambayo itakuwa ni imara. Mama, angalia vimiwa walivyopanda hivi, nakwambia vina ikipigwa na upepo, nakwambia angalia vilivyokuwa vyembamba, unaona. Kwa ni jinsi gani kwamba vimiwa hivyo havijastimili lolote. Kwa unaona sasa hivi kwenye shamba la miwa mle sasa hivi miwa yote imeshalala na shaitia moto. Kwa msimu ujao ndugu yangu pale Morogoro kwa tunapita tunaelekea Mbeya huko. Kwa Mtibwa lazima afifikie kipindi hata wanasema Mtibwa ni chuo cha vipaji. Inakuwaje unayumba wewe Mtibwa? Mimi sina huruma kwa sababu ukiangalia mimi kufa kwake mimi naona halali kabisa, kwa sababu ukiangalia hata timu yangu ya Lipuli Iringa kule imeporomoka. Timu ya Toto Africa ile ambayo tulikuwa tunaendelea
Utakosa wachezaji ambao unaweza kuwasajili kutoka Mtibwa ukiwaambia washuke daraja, utawakosa baadhi ya wachezaji ambao watauzwa kutoka Mtibwa kuja Yanga.
unasema? Na ndio maana hata kina Mshale wenyewe aliyaona mbali, Jobu mwenyewe aliyaona mbali, alijua hiki kitimu hiki kinaenda kucheza mabonde kuinama hiki. Ngoja tulijitoe mapema, na ndio maana hata wale wachezaji ambao tulikuwa tunataka wamekataa kataa, shauri yao. Sasa angalau anaenda kucheza nani kwenye mpira kugombea vibajaji kule, unaona ba? Kwa sisi hata kama akaporomoka, sisi tunaenda kuchungulia mzuri mzuri. Tukifungua dirisha tunaangalia mzuri mzuri. Kama leo kuna mtu kaonyesha onyesha show leo kidogo kidogo pale kukabiliana na wachezaji wa Yanga ambao mabingwa anja waliobeba Golden Zanifu. Kwa tukiona kama leo alikuwa kachangamka changamka, unaweza tukamsaidia kumwambia baba, kabla dirisha halijafungwa njoo huko mapema huko mwendo wa makande huko. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba Mtibwa, yani namuonea huruma yule Tobias Kifaru. Sasa sielewi kama anaenda kucheza na ndugu yake yule Masau Bile. Maana Masau Bile na yeye naye alikuwa chupili chupili, huyu naye chupili chupili. Huyu alikuwa anaomba kudula yangu, yule Masau Bile alikuwa anaomba kudula zake, nasikia si kashinda sijui mbili huko. Huyu unaona kapigika huyu. Sasa sielewi sasa kati tutaangalia usiku sasa hao wote wataenda kukutana kujinusuru kwenda kushuka daraja moja kwa moja, au akamtibwa akasijui katakuwa kameshadondoka moja kwa moja. Kwa hata kama katapona tena kwenda kucheza nini? Bwana, msimu ujao kajitahidi kweli, tunataka vipaji, lakini vipaji sasa tubebi bure, tunatoa pesa. Kwa hiyo jitu likiporomoka shauri yake, kwa sababu ukiangalia hata hilo lisimbilisi lenyewe tumeligaragaza kutokana na nini? Na jeuri. Hata hao wenyewe kuna msimu fulani walitusumbuaga kweli. Kwa sisi ambao wanatusumbua sumbua kwenye ligi kuu, tunapokutana msimu ambao naomba po yupo, yani kapiga magoti kwamba naomba hata pointi 3 aweze kujinua, sisi tunatwanga tu kama na Lipuli. Lipuli unakumbuka naye tulimtwangaga, yani naye alikuwa anaomba kudula zetu, lakini tukamtwangilia mbali kwamba na hajulikani sasa hivi yuko wapi, unaona bana. Kwa sisi sasa hivi hatuangalia, tunachoangalia sisi kwamba tumemaliza msimu bila kufungwa. Ukiangalia timu za Ulaya zishagaragazwa ingawa zimebeba makombe. Ukiangalia duniani kote Yanga hajafungwa mpaka tunatangaza ubingwa ambao kombe leo unaona juzi kule unaambia watu tumecheza, tumeruka majoka, tumebanjuka mpaka saa 8. Unaona jinsi gani Tanzania tuligeuza kwa Tanzania kwa New York City. Unaona tuko vizuri kwa bwana. Siku ya Jumapili goma lile linarudiwa part 2, ile ni part 1, hii part 2. Kwa Jumapili uwanja wa ndege tunaogeuza tena New York City, mpaka yule Putin aipongeza Yanga anakuambia ye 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 ye, good good, thank you thank you. Unaona watu wamebeba makombe Ulaya kule, unaambia magari yamepakia kwenye kenta, wengine walikuwa na boda, lakini unaona gari lile ambalo sisi tule God is enough, kombe God baba, gari linakuwa na lotion ngapi? Lotion moja. Alafu tuliezua kile kibati cha juu ili tukifika kwenye jengo la msimamo tuwaonyeshe, unaona God is enough. Unaona kama ametoa bakuli hapo kwenye jengo lao, wanaonyesha eti na wao wanaonyesha vibakuli vyao vile. Mwisho wa siku akana shangilia Yanga anavyopita na kombe God is enough bwana, wakasahau kama kuna mechi Mbeya. Baba si wamekulia wamekalia kidude Mbeya kule, unaona bwana. Hii Yanga si ya kuiga.
Hapo hapo Yanga wamezidi kuimarisha kikosi chao na Wanajaribu kusajili wachezaji tofauti tofauti na tumeona Morrison anakaribia kwenda timu ya Yanga. Una chochote cha kuzungumza kuhusiana na Morrison?
Wewe usiseme kwamba anakwenda Yanga. Hujamuona Morrison ndani huko? Au hujamuona Aziz Ki ndani huko? Au hujamuona Kambole ndani? Baba, tunataka msimu ukianza bwana, mtu akilala ni kawaida. Na lile lisimba lile likifa sita ni kawaida, kwa sababu huwezi kumwacha Bwali aondoke afu mwisho wa siku unamwacha Babu Onyango. Hivi kwa kweli hivi ile timu mbona napenda vitu vya bei nafuu nafuu? Yaani lile timu lile lisipoporomoka daraja msimu ujao. Sasa hivi ndio maana unakuta hata likicheza sasa utasikia wamemwaga. Na juzi nasikia wamemwaga Babla kule. Babu anasema thank you Babla na anaondoka. Kande hizo mchezaji sio anaondoka kwa kutaka. Kande, unajua kande ndugu yangu, unakula kwa shida tu, lakini yale ni mateso yale. Kwa unaona jinsi gani Babla amemwaga, nasikia na yeye Mo, nasikia siku mbili hizi anaweza akatangaza kujiuzulu, na tumeona unakuta sasa hivi ile timu sasa hivi. Yaani na sasa hivi sio inarudi lini twende tukawapokee pale uwanja wa ndege, maana da wanatetemeka, maana kuna chaguo. Bana, mimi naondoka zangu Arusha sasa hivi. Kesho asubuhi na mapema naondoka zangu Arusha. Sisi wanaume bado hatujamaliza kazi, ila akina bibi hawa watakuwa wanatuandalia ili tukavorudi na kombe kule siku ya Jumapili. Tutakuta mapilau, manyama, shatuandalia. Unaona bwana.
Na Coastal Union wamesema kabisa hawawezi kupoteza dhidi ya Yanga. Wana chochote cha kuzungumza?
Bwana, kwanza leo ongea kauli hiyo itabidi tuchukue madaktari tuwapime feeling the head. Jamani, ndani ya msimu huu Coastal Union kanigia pointi 6 na kombe juu. Kwake pale alisema hapa toki mtu Mkwakwani, bwana nimemgaragaza pale nyumbani kwake. Bwana tumekuja hapa akasema Yanga hawezi kutangaza ubingwa mbele yangu, bwana tumemgaragaza hapa anatangaza ubingwa. Sasa huyo Simbilisi anayempa jeuri ni Simbilisi kwamba anataka kwenda kumuunga mkono kule nani kule Arusha. Sasa huyo anaenda kumuunga mkono mwenyewe bwana kakalia kidude Arusha nani Mwanza kule. Kwa siku ya Jumaa bwana Jumamosi sio mbali. Bwana tunarudi tena na kombe. Kocha anaenda kutukabidhi kombe leo mapema tu. Kocha tusumbue ni Simba. Kocha nikiangalia ile jezi ya Coast ile ya Mungu mimi naiona Simba mtupu ile ni jezi. Kwa siku ya Jumamosi ukisikia kwamba ule msemo wa kusema kuku imempoza rangi yake. Bwana ni Coastal Union. Ile rangi alokuwa nao Coast ndio itakompoza. Bwana naenda kumkanyaga kule. Bwana Jumapili tukutane airport. Mwalimu Nyerere International Airport Terminal 2 ndio tukutane pale. Wakati huo nendeni mkasubirie Simbilisi pale Mbezi, Magufuli bus terminal ndio mkasubirie pale. Mimi Jumapili bwana inarudiwa tena kwa Tanzania kwa New York City.
Poa, asante.
Bwana ipo.
E bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Msasa ni kisasa zaidi. Asante sana.